Waumini wa madhehebu ya Kikristo nchini leo wameungana na wenzao ulimwenguni kote katika Ijumaa Kuu ya kumbukumbu ya kifo cha Mwokozi wao Yesu Kristo aliyekufa msalabani yapata miaka 2000 iliyopita. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman alipita katika baadhi ya makanisa hapa jijini Dar es Salaam na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, waumini katika kanisa hilo walishiriki katika Ijumaa Kuu huku wakishuhudia igizo kutoka kwa vijana wa kanisa hilo wakiigiza kisa cha Yesu Kristo ambaye alisimama katika kuhubiri amani na upendo, lakini akaingizwa katika kesi ya kubambikizwa na hatimaye kusulubiwa. Akizungumzia siku ya leo ambayo waumini hao wamechukulia kuwa ni siku ya huzuni kubwa kuelekea katika ukombozi, msaidizi wa askofu mkuu wa kanisa hilo Dean Chedi Luiza amewataka waumini wa Kikristo nchini kuendelea kutafakari kifo cha msalabani cha Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni kifo ambacho kinafuta historia ya mtu na kizazi chake na familia yake na ukoo wake. Ni sifa inayoondoa utu wa mtu, na utu unaoondolewa hapa inaonyesha ni mtu ambaye hatakiwi kusikilizwa, hatakiwi kufuatwa, hatakiwi kuaminika, hutakiwi hata kutamka jina lake. Inaua kabisa na kuondoa utu.
Aidha, Askofu Luiza amewakumbusha Wakristo nchini kuendelea kutafakari katika kuhakikisha haki, amani na wajibu vinatangulizwa katika jamii na kamwe uadui na chuki visipewe nafasi katika mioyo ya waumini.
Ni jambo gani leo ukiona kifo cha Yesu tunachokizungumza limekujenga, limekubadilisha? Kuna kitu gani? Mungu atusaidie na Yesu Kristo neema yake atusaidie. Tunapokiona kifo chake na kufa kwake, ana madai na sisi. Hawezi kufa tu msalabani hivi hivi akaondolewa utu wake hivi hivi. Ana madai na wewe.
Mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Nimekwisha kuambia ni mimi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kwa hakika Mungu atusaidie na Yesu Kristo atusaidie na atuongoze.